Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.
Yeah.
Imekuwa Cheketua, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na back in the days Alikiba alishatoa Cheketa Cheketua.
Ndio.
Ulifanyaje? Ulitohoa ama ulikuwa umevutiwa tu na ye binafsi watu?
Kwanza watu wakumbuka Alikiba hajawahi kutoa Cheketua, ila alitoa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Mwana Dar es Salaam, lakini ndani yake ulikuwa na vibwagizo vinasema chekete cheketa cheketa cheketua.
Cheketa Cheketua, okay, sure.
Kwa hiyo lakini pia kwenye kamusi za maneno kwenye kuimba cheketua au kusema cheketua sio kitu kibaya, au maneno kujirudia. Kwa mfano neno nakupenda limeimbwa na watu kibao, baby I need you limeimbwa kisehemu kibao, na kuhitaji sehemu kibao, umenikosea sehemu kibao, samahani limeimbwa sehemu kibao. Kwenye kamusi na mkanganyiko wa syllabus za maneno hawazuii Kiswahili au maneno au misamiati kujirudia. The best thing is kwamba una deliver kitu ambacho kiko tofauti, methali hazikinzani, au hata kama umeimba methali zile zile basi umezirindima vipi?
Au sio?
Hicho ndio tunachoangalia.
Kulikuwa kuna ugumu wa kuipata hii collab ambayo tunaisikiliza leo.
Ugumu ulikuwepo kwa sababu unajua shida kumpata Alikiba sio kazi ndogo, wala sio kazi kubwa pia. Sio kazi ndogo, sio kazi ndogo, sio kazi kubwa pia.
Oh, so good.
Sio kazi kubwa kama unacho kinachostahili kwake kumfiti na yeye yuko ana hiyo time kwa muda huo.
Okay.
Ukizingatia pia Alikiba yuko busy na kazi zake kwa ukubwa na valuation aliyokuwa nayo. Anakuwa busy kwenye kazi za kwenye trip na safari za hapa na pale. Lakini pia majukumu ya kimuziki yanamhitaji, lebo yake inamhitaji, vizuri. Lakini pia ni ngumu kumpata kama hauna kinachostahili kwa upande wake. Lakini pia kama azimii au hajaridhika na unachokifanya kwa muda huu, sio rahisi kumpata.
Au sio?
Hakuna kitu kirahisi mimi ninachoamini duniani.
Kirahisi kipo bwana.
Kipi?
Barnaba umetulia sasa hivi, umetupumzisha kwenye social media nini, mbilinge za family nini, naona mama ametisha. Urais ndo huo brother.
Inshallah, inshallah.
Basi tuambie, umesema Alikiba ni boss na ana own label.
Ndio.
Ulituambia nawe una own label na tukaiona na artist ukatuintroducia, tulifanya exclusive, I remember back in the days.
Ndio. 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 Nakumbuka, nakumbuka, nakumbuka.
Ilikuwaje? Kuna kipindi ulikuja kusema kwamba ni ngumu sana kuihandle.
Ngumu sana kwa artist, kwa ando artist. Ni ngumu sana. Ndio maana mimi napenda sana nikikuta artist hata kama ni yuko hawe low, hawe high, hawe middle, lakini ana uongozi, ni jambo zuri sana kwa sababu sisi tulipata bahati kidogo ya kusimamiwa kufika kwenye hivi vijiti tulivyo navyo leo. Ni ngumu sana kwa msanii anayekuja leo kama hana watu nyuma wa kumfanyia vitu, kwa sababu pia ninachoamini msanii kuna majukumu, you can control yourself vitu vyote.
Okay.
You should participate, lazima watu waje wa monitor vitu. Yaani msanii huwezi kuwa wewe ndio unaimba, wewe huyo ndio una deliver product, wewe huyo ndio hakikisha product imezalisha, wewe huyo ikiwezekana umonitor, wewe huyo tena afu monitor wengine. Yani it doesn't really make sense. Yani kitu inakuwa ni ngumu sana, lakini sio mbaya kuwekeza nguvu kwa vijana wenzio wanapokuja kuhitaji msaada kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Lakini pia mimi lebo ipo na inaenda vizuri to be honest, lakini niliamua kufanya vitu vyote kwenye usawa, kwenye sio hali ya janja janja. Kwa hiyo tulirudi kusajili kampuni.
Okay.
Sasa hivi Aitable Sound sio studio ya kawaida au studio record label, hapana, ni registration kama maana ni taasisi inajitegemea, lakini ni kiwanda cha kutengeneza muziki, kupakua na kuuza ikiwezekana. Kwa hiyo tulifanya registration sehemu zote kiserikali, huria na kwenye sekta ya Baraza la Muziki na Sanaa Kitaifa, lakini tulirasimisha kama taasisi inayoruhusiwa kupakua muziki, kutengeneza, ikiwezekana na kusambaza na kudistribute vile vile.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa mzee. Sema umefanya vitu vingi sana kwenye game right now.
Ndio, for sure.
Wale washikaji wetu wa THT wengine wana hali mbaya by the way. Sijaona wakirelease, naona tu Jay Melody ametry moja imeenda, amerudi tena ametry nyingine imeenda, si ndio?
Mimi nachoamini mambo mazuri yanahitaji haraka.
Okay.
Mimi ukiniambia fulani still kuna plan, lakini mimi ukiniambia mambo ti fulani afanye vizuri, mbona fulani afanye vizuri, mimi what I believe na kila kitu kina space, kina nafasi.
Still kuna plan. Okay.
Kama mimi niko more than 16 years sasa hivi sasa. Kwa hiyo so haimaanishi kwamba eti ndio najua sana au wenzangu ambao hawajapata vijiti hivyo kwa leo kwamba ndio wameferi. Hapana, ile na mimi kila kitu wakati. Lakini pia lazima tujifunze kukubali, ku accept. Saa zingine you can be number one all the time, lazima vijiti vipokezane. Mimi nafurahi sana. Kuna muda mimi nisipofanya vizuri kwa time hiyo, mimi ni mmoja wa watu ambao wanaongozaga kukaa kimya kwa muda mrefu afu akinyanyuka amenyanyuka.
Au sio?
Lakini nitakwambia sababu. Kwanza huwa na regret, huwa nakubali kwamba okay, I think let's give him time. Mario sasa hivi anafanya vizuri, let's give him time. Mdogo wangu Harmonize anafanya vizuri, let's give him time. Akija fulani anafanya vizuri, Wape watu space. Ukiwa mtu anafanya vizuri, mpe nafasi, rudi nyuma, jitathmini nini kinafanyika sasa hivi. Nini kizuri kinavutia mpaka watu wengine wanakuwa kwenye mainstream, wewe unakosekana huko kwenye rotation.
Okay.
Go back to your mistake. Clear pale ambapo unaona hapako sawa, rudi kwenye rotation. Ikiwezekana, kama unawezekana kukopi midundo na tempo zilizopo kwa muda huo, basi mambo yanaendelea. Kwa hiyo kukubali nani aliye mbele yako inapendezesha sana kujitafsiri wewe mwenyewe kwa mwenyewe na ukajikosoa na kuendelea kupambania hicho kijiti ambacho kiko kwa muda huo.
Yo, big time sana bro. So tunafanyaje sasa? Nimeona una guitar, umekuja na new management unayo au still au ile ile ya zamani?
Mimi unajua mimi I own myself, vitu vangu vingi nafanya mwenyewe. Lakini timu yake ipo.
Sema wewe mwamba mgumu wewe. Kila kitu mwenyewe.
Wako watu wanafanya kama hapo naona niko na manager wangu anaitwa Big Sharo. Na yeye ndio PR pia kwenye ofisi anafanya mambo mengine hapa na pale.
Okay.
La vizuri. Lakini unapomhitaji Barnaba sio kwamba controlling Barnaba unaweza ukampata straight peke yake, hapana. Japokuwa vitu vingi vinaanzia kwa Barnaba, lakini manager wangu anafanya vitu vyote na shughuli zote. Na uongozi upo, lakini unajua kuna tofauti ya mtu ambaye anaongozwa kwa kuambia everything fanya hivi na hivi na hivi. Alafu kuna ule ambaye mnaweza mkakaa pamoja, mimi nikamwambia manager sikiza hichi si sawa.
Okay.
Tunabidi tufanye hivi na hivi au tu switch hapa fanya hapa. Na manager akaita la kwake pia. Kwa hiyo tuko kwenye hii booth ya kwamba tuna participate wenyewe, lakini pia tunafanya kazi kifamilia, lakini pia watu ambao tunasikizana.
Okay, Barnaba ni fan ni nani tuseme? Ni shabiki pia na wa views wa YouTube.
Mimi ni shabiki wa YouTube lakini sifagilii sana hizo mambo. Japokuwa niko namba 1 trend leo siku ya 5, si ndio? Lakini sina mpango na vitu vinaitwa trend wala havijawahi kunishtua.
Una mpango kabisa.
Yaani sio necessary, havinishtui.
Havikushtui.
Yaani mimi sifanyi muziki kwa sababu ya trend. Sifanyi muziki kwa sababu nahitaji eti kuna total of the number. Social number on digitals hazinishtui. Niwe na streaming buku leo na nyimbo imefanya vizuri, siangalia sana, nachoangalia mtaa umedeliver vipi, what people that speak, watu wanapokeaje.
Okay.
Kwa hiyo total of the number on digital hazinishtui kwa sababu mimi nilianza kufanya muziki digital worth ikiwa sio kubwa kihivyo. Japokuwa ulimwengu unakimbia na sisi lazima tukimbie. Dunia ipo kwenye digital tu and what we believe it. Lakini hainishtui, haimaanishi kwamba nikijikosa kwenye namba, japokuwa sasa niko namba 1 leo siku ya 5 na goma limechana, lakini sio issue sana mchongo wa trend kwangu.
Au sio? Oya, Barnaba, all the time tunapokutana hatuachi kupiga story mob sana, si ndio?
For sure.
Uko na guitar, uko na manager, tuko na new artist wengine wengi. By the way, napenda sana new artist wanaokuja na nguvu, you know.
For sure, hata mimi nafurahi.
Yeah, for real.
Nimemwona leo mdogo wangu hapa na nimeona juzi uzinduzi wake ulifanyika pale.
Yeah, I really like it. Yani napenda kushtuka.
Kind of the music nilishtu, hata ukiona teamwork wanavyomsukuma, arrangement, appearance, speed, nzuri sana.
Yeah, napenda kushtuka yani, you know. Yeah, anavyoenda arrangement, yeah, for real.
Na namuona mbali mimi binafsi yangu.
That's business. I see the business. You understand it?
Kabisa, biashara, investment.
Hiyo ni kitu poa sana na ni ngumu sana buda. Yani haiwezi kwenda tu sawa hivyo.
Sio rahisi rahisi.
Challenges so many.
For sure.
Unataka kutupa ladha kidogo bro?
Sawa.
Mzuka tuzao.
Okay. Unavoniita mpenzi tosinapata wazimu, isitoshe baby pale unaponishum, mwili unasisimuka mimi napoteza fahamu. Baby ningefanya nini? Washikaji zangu dele mi wananicheka, jinsi mpenzi ulivonitesa, wanasema siku moja utatoroka, alafu mi nitabaki teseka. Ukifanya hivyo baby ni vibaya hivyo, ukifanya hivyo baby utanumiza roho. Mbona unaniweka wasiwasi baby, gonja mimi nipate nafasi. Mbona unaniweka wasiwasi baby, gonja mimi nipate nafasi. Nitabasi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, nitabasi mpenzi we wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo.
Oh man, oh man, oh man, oh man, oh man, oh man.
Noma sana. Oh.
Hatari sana Mr.
For sure.
Okay, sasa hivi kuna ugumu wa kuaccept vitu ambavyo vinaendelea, si ndio eh?
For sure, ndio.
By the way, nimeona kwenye mitandao uzalendo unazungumzwa sana this time.
Yeah.
Unahisi wasanii mnajiweka position nzuri ya kuwa accepted baadaye, mnajitengenezea hazina ya fans wenu?
Mimi nadhani masekeseke yanaendelea, naona japokuwa mimi sipendi sana kufuatilia noise za mitandao.
Yeah.
Japokuwa nasikitishwa tu kuona Watanzania wanakuwa sio wazalendo Kwenye kitendo kinachoendelea kwa juu ya mchizi.
You okay?
Lakini mimi binafsi I vote for him.
Now you vote for him.
Lazima nimpigie na kwa sababu simpigie, naipigia Tanzania kushinda kwa nasibu, maana ni taifa limeshinda, industry imeshinda, lakini pia ukiangalia ndio mtu pekee, one of the man East Africa nzima ndio amepata kuwa nominate.
Yeah, for real. That's good, bana.
Lakini pia uzalendo tunaozungumzia, uzalendo usianzie kwa sababu hizi tu zilizopo. Uzalendo unaanzia kwenye kila sehemu, kwenye kila mipaka, japokuwa nadhani pia wasanii tukiacha unafiki mambo yatakuwa mazuri sana.
Okay.
Tuna unafiki sana unaendelea.
Uko wa down down sana.
Wa down down, lakini mimi japokuwa hivyo vitu kikweli mimi napitaga tu na michongo yangu mingine, sitaki kuconcentrate hizo mambo.
Okay, huwa una take time kuangalia artist ambao ni upcoming.
Yeah, mimi unajua nikwambie kitu, you can be the best kama ujifunzi kwa watu ambao wanakuwa tishio miguuni mwako. Kwa hiyo sifa ya mtu ambaye anaendelea kuwa success na anaendelea kupata mafanikio, kwanza anaogopa kiti chake. Pili, anajifunza kwa watu waliomtangulia au wanaokuja nyuma yake. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa wasanii wanao monitor who is coming, nani anakuja, nani anaenda sana sasa hivi. Kwa hiyo mimi nikisikia kuna msanii mpya kaja, huwa na monitor, naangalia, okay, what's the something beautiful?
Au sio, eh?
What's the nini kipya analeta nini? Alafu huwa najipima, okay, hapa pana kitu kizuri, let's move kwenye speed zaidi, hapa hamna kinachonishtua.
Au sio, eh?
Kwa vitu kama hivyo. Lakini pia mimi napenda kuparticipate kutia moyo majanki wanaokuja kufanya vizuri, hasa wadogo zangu wenye new generation. Na nafurahi kuona industry inazidi kuwa na wasanii, kwa sababu Barnaba you can be huwezi kuwa hapo miaka yote. Ili Barnaba akue lazima watu kama kina Barnaba wengine wazalishwe wengi, hapo utasema umekuwa. Kwa hiyo mimi nikiona generation inakuwa, vijana wanatokea, nafurahi, nafarijika.
Au sio? What's up proud ni kuhusiana na wewe na position yako unavyojiweka.
For sure.
You're so real, man.
Ndio.
Na kuna vitu vingi unavisema.
Ndio.
Umebeba generation for so long, umetrain watu, umeandikia watu track even for free, umetengeneza mambo mengi. Wana kurecognize the same na ulichokifanya.
Yaani mimi ni recognize usini recognize is up to you, as long as nilifanya kwenye perception yangu kwenye usawa. Yani keep it your heart. Yani unajua ukweli. Unajua yani unajua muhuri wa moto ni ule unamtendea mtu wema kwenye ubaya, au unamtendea wema mtu kwenye wema afu unamtendea wema zaidi.
True.
Anajua tu moyoni. Saa zingine fanya, Waswahili wanasema tenda wema nenda zako, usisubiri shukrani. Alafu pia mazuri hayasemwi.
Yeah, for real.
It's better ukawa nyuma unachokifanya, wacha kile unachokifanya kikusemee, kwa sababu mimi ninachoamini, my music is noise already, my music is kick already. Yani nikiparticipate kwenye nguvu yangu kwenye namna moja au nyingine, utajua tu Barnaba aliparticipate. Kwa hiyo siri ya mtu aliyefanikiwa lazima awe na watu watatu, wanne, watano nyuma wamefanikiwa. Hapo simama mbele useme umefanikiwa. Kwa hiyo mimi nimefanikiwa. Sasa kufanikiwa kwa Barnaba kuna watu niliwaandikia wamefanikiwa, kuna watu kwa lakini sihitaji kukale kusema nani amenishukuru nani hajanishukuru, lakini najua watu wanajua na wenyewe wanajua kweli.
Au sio, eh? Kwako tu sawa.
Yeah.
Kuna brand za watu wengi sana, lakini brand ya Barnaba iko tu pale, yani haidondoki na iki kama hivi number one trend sijui kwa muda mrefu umefanya yani kitu kimoja tu kimeenda.
Ndio.
Ukizungumza Barnaba kwa mtu yote anakwambia hey, Barnaba, yani iko tu, una maintain ni aje hiyo?
Kuna vitu vitatu ambavyo hata wasanii wengi nawaambiaga, hususan hata new generation wadogo zangu wakija, kuna kitu kinaitwa permanent relationship communication interaction. Wasanii wengi sisi wa Bongo Flava hususan Tanzania tunakosa ile variation ya mahusiano ya kudumu. Nikisema permanent relationship, kuna yale mahusiano ya kudumu. Mimi leo nikileta kazi yangu Magic, ndo nakuja leo on interviews, lakini kazi yangu imeanza kuchezwa hapa since nimetoa nyimbo siku ya kwanza, for the first day.
Yeah.
You can imagine department wamechukua, huyu ni mtoto wetu, mtu wetu, acha tupige, let's support him. Kwa sababu kwanza na mahusiano mazuri na Magic automatically. Kwa hiyo kuna wasanii wana matabaka, kuna wasanii wana miamvuli, kofia hazivariki yani. Wao kwenyewe mahusiano yao sio mazuri kwa wadau wanaoenda kuwasemea kazi zao, bali hata kwa wao kwa wao. Kwa hiyo nadhani kitu cha kwanza, siri moja Barnaba kuwa hapa sio kwa sababu anajua kuimba sana, kwa sababu msingi wa discipline na mahusiano yake na watu ni mkubwa sana, ni mpana kuliko anachokifanya. Kwa hiyo automatically Barnaba kila akileta jambo, hata ambaye sijamuona kwa muda huu kumuomba shida yangu, akilisikia tu atalisemea, kwa sababu Barnaba ana mahusiano mazuri na yeye. So iko jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni ku maintain discipline. Wazungu wanasema the way you look, the present, the way you speak, the way you are. Na hamna utavyotaka tukutreat na tukurikoti, tutakurikoti hivyo hivyo. Ukituletea uhuni tutaishi nawe kiuni. Ukiwa smart na uko really tutakutreat as uko. Kwa hiyo tujifunze kuwa na discipline, ku maintain status, mazungumzo yetu, lakini pia kujifunza kutengeneza mahusiano ya kudumu.
Au sio, eh?
Mahusiano ya kudumu kuna mambo mengi sana, sio tu kwenye kuitwa uje kwenye interview umewahi, lakini kuna zile bwana unaangalia jambo la radio fulani na kitu fulani nita participate, mtu fulani ameniomba, kutengeneza hiyo career kabla hujakuwa na shida yako muhimu.
Okay.
Unapokuja na shida muhimu na ukiwa na mahusiano mazuri, unateleza tu yani.
Inakuwa noma, inakuwa poa, au sio, eh?
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.